Naam, wanaokuwa Mwafrika, hapa ni kikao ambacho Benjamin Netanyahu ambaye ni PM au Prime Minister wa Israeli au waziri mkuu wa Israeli ameitisha kikao, ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 6, yani tunaongelea kabla hatujaingia mwezi wa 7. Kwa waliitisha kikao hapa na mkuu wa majeshi na waziri wa ulinzi, ambapo katika hiki kikao ni matokeo ya kile ambacho Wajemi wamekisema kuwa bado ngoma ni mbichi. Ukumbuke vita kati ya Irani na Israeli, vita havijaisha, ila vita vimesimamishwa. Na kusimamishwa kwa hivi vita ni kwa sababu ya mtu mzima Donald Trump aliona hapa tutaumbuka, hapa tutaaibika, kwa sababu ya kipigo na kichapo ambacho walikipokea kutoka Iran. Na wakumbuka hata baadhi ya viongozi katika taifa la Israeli wamesema kuwa uvamizi wa Israeli kwenda kuivamia Irani huu ulikuwa ni mpango mbaya sana, mpango ambao sasa umeleta hasara kubwa sana kwa upande huu wa Israeli pamoja na Marekani. Na inakadiriwa kuwa ni dola bilioni 30 ambazo zimetumika kwenye hii operation ya siku 12 tu. Yaani hapa wangefilisika. Na ukumbuke Donald Trump yule ni mfanyabiashara. Kwa hiyo asingeweza kukubali pesa nyingi ziweze kutumika kwenye vita ambavyo anaona kabisa vitaenda kupoteza na pesa nyingi zaidi, lakini malengo yao hayakutimia. Kwa hiyo sasa, baada ya kusimamisha hivi vita, na Israeli ameonekana kutaka kuendelea na hivi vita, ana shauku sana ya kutaka kuendelea na hivi vita, kuwa tunataka tuendeleze hivi vita kwa sababu ya as long as Irani bado imesimama, bado Israeli haina usalama. Na kwa kauli aliyoiongea Benjamin Netanyahu katika kikao hiki, yeye alisema kuwa Irani inajua kabisa kuwa haiwezi kushinda au hapawezi pakawa na amani hapa Mashariki ya Kati as long as taifa la Israeli liko. Kwa hiyo maana yake anataka kulifutilia mbali taifa la Israeli huyu Mwajemi, ili sasa awe huru kufanya kile anachokitaka kukifanya. Ndio maneno aliyoyaongea kwenye hiki kikao, na akarejelea historia nyuma kule kuwa miaka zaidi ya 130 ambapo kuna yule baba yao yule anaitwa Theodore Haynes ambaye yeye ndo mwanzilishi wa Zion Movement ambaye aliamua kuwarudisha Wayahudi nyumbani kwao, ambako nyumbani kwao wanasema waliroketi wakaigundua ni hiyo Mashariki ya Kati, na wakarudi akasema kuwa tuliendelea hapa na hivi na hivi, lakini kwa sasa Israeli ya sasa inakabiliana ni sawa na mtu ambaye ana kansa, vimelea vya kansa. Ametumia kauli kama hiyo kuwa kansa ambayo upande mmoja kuna kansa ya nyuklia, upande mwingine kuna kansa ya hii nini mabomu ya ballistic ambayo yapo yanatengenezwa hasa hasa ni kwa ajili ya kudili na Israel. Kwa hiyo hilo alikuwa ameliongea kwa namna hiyo kwenye kikao hiki. Sasa haya yote yanakuja ama yanajiri ni baada ya kuwa Israeli walipoonyesha nia ya kutaka kuendelea na mashambulizi au kuendelea na vita, kwa sababu nimekuambia vita vimesimama, sio vita kuwa vimeisha kati ya Irani na Israeli au Irani na Marekani tuseme. Ndugu yetu mmoja anasema mnakosea mnaposema ni Irani na Israeli, semeni Irani na Marekani, kwa sababu bila Marekani Israeli anapigwa asubuhi tu na inakuwa imeisha hiyo, lakini kwa sababu ya washirika alionao. Maana ukisema washirika wa Irani waondoke, ambao ni yupo Urusi, yupo China na yupo Korea Kaskazini, yuko Pakistan, waondoke. Alafu na washirika pia wa Israeli waondoke pia, ambaye yuko pale Marekani mwenyewe na mataifa haya ya Umoja wa Ulaya, mfano kama Uingereza, Ujerumani, Ufaransa na NATO pia waondoke, waachwe hawa wapigane wao wawili. Yaani hiyo vita ikianza asubuhi saa 6 tu, Iran atakuwa amemaliza mchezo kabisa katika taifa la Israeli. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Ndio maana huyu ndugu yetu akasema msiseme ni Irani na Israeli, semeni Irani na Marekani ndio wanaopigana, na ndio kauli sahihi ya kuiongea, kwa sababu bila Israeli Iran alikuwa hana chochote pale. Ndio maana unaona amejaribu kushambulia, ameshambulia, bado ikabidi sasa Marekani atoe yale madege makubwa, hizo B2 stealth bomber, kwenda na makombora haya ambayo ni GBU hizi zinaitwa GBU sijui nini na nini, lakini tunajulikana kama bunker booster, ambayo yenyewe ikipigwa sasa ina uwezo wa kufumua chini kabisa iende mpaka huko chini, kwa sababu ilikuwa inaaminika kwenye milima hii ya Fordo ndipo ambapo kambi za Mwajemi ameziweka na ndiko ambako anarutubisha madini ya uranium kupelekea kutengeneza hizi silaha au mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa baada ya Israeli kuonyesha nia ya kutaka kuendelea na hivi vita au ya kutaka kuendelea na haya mapigano, ndio Irani na wao wakasema kuwa hiki tulichokifanya juzi ni kionjo tu. Irani hawa wakasema kupitia kamanda mpya huyu mkuu wa majeshi, kwa sababu kumbuka mkuu wa majeshi aliuawa kwenye yale mashambulizi ya hizi siku 12 za vita. Kwa hiyo huyu kamanda akawa huyu aliyeteuliwa mpya na utawala wa Irani amesema kuwa hii ilikuwa ni kionjo, sasa show kamili inakuja. Kama mkiamua kuendelea na vita, show kamili inakuja, kwa sababu hiki tulichokifanya hapa, hiki ni kionjo tu tumewapa, na kionjo hiki sasa mkiendeleza, mkiamua kuwa vita vinaendelea, sasa show kamili inakuja. Kwa hiyo ndilo jambo ambalo sasa limeendelea kumshitua sana Benjamin Netanyahu, ikabidi sasa aitishe kikao hiki cha dharura na kikao hiki kwenda kujadiliana sasa wafanyeje fanyeje, kwa sababu bado wana kiu ya kutaka kuendelea na vita, bado wana kiu ya kutaka kuendelea kupigana na Iran. Naona hawajatosheka. Unaona, kifupi tuseme hawajatosheka na show ambayo Irani ameionyesha, kwa sababu mojawapo ya mambo aliyoyaongea Benjamin Netanyahu kwenye hicho kikao akasema kuwa tunajaribu kuangalia kuhusiana na malengo matatu ambayo na malengo haya ukumbuke, wameenda Irani hayajafanikiwa, na wao Netanyahu akasema kuwa wanapigana na Irani kwa kuondosha malengo hayo matatu, kwa sababu jambo la kwanza ni ushirika wa kikanda au yale makundi ambayo wataita proxy war, proxy war ambapo makundi haya mfano kama Lebanon kuna Hezbollah, ni kundi linasapotiwa na Iran. Upande wa Gaza ndo wako Hamas hao, kundi linasapotiwa na Iran. Upande wa Yemen wako Wahuthi, ni kundi linasapotiwa na Iran. Kwa wakasema as long as haya makundi yapo, manake Israeli haiko salama. Kwa tunachotaka kukifanya, kwa badala ya kudili na mkia wa nyoka, tunataka kudili na kichwa cha nyoka, ambacho kichwa cha nyoka ndio Irani mwenyewe, lakini mkia ndo haya makundi sasa ambayo yanaisumbua Israeli. Hilo ni lengo la kwanza, lakini lengo la pili ni kuondosha mpango huo wa makombora ya ballistic, ambayo makombora haya ndio tumeona namna ambavyo wameishambulia sana Israeli pamoja na washirika wao Marekani. Maana Marekani pia ukumbuke kambi ya Al Udeid huku Air Base ambayo iko nchini Qatar, ambayo ndio kambi kubwa sana ya Marekani kwa hiyo Mashariki ya Kati, na yenyewe ilikuwa imepigwa. Anasema Mwajemi alitupa makombora 21 na makombora 18 au 17 yalikuwa yako intercepted. Kwa makombora mengine manake yalileta uharibifu. Ndio maana anakuambia bwana mkubwa Marekani aliona kuliko kuja kuaibika kupigwa. Hapana, mimi jambo la msingi wacha tu niondoke, wacha niende, alafu tuseme amani imekuwepo hapa. Lakini ukumbuke hawa watu wanakuaga kidogo hata wakisema tunaondoka, Mwajemi anajua vizuri sana, wanaweza wakaondoka, lakini mwisho wa siku bado wapo na bado wanaendelea kufanya mambo yao, mambo ya ajabu. Kwa ndio maana haya yanayopelekea au yamepelekea jambo hilo kuwa namna hiyo. Lakini jambo la tatu pia ni Netanyahu alichokiongea, kuzuia mpango wa nyuklia wa utengenezwaji wa silaha za nyuklia kwa Irani, kwa sababu akasema hii pia siyo salama sana kwa afya ya taifa la Israeli. Kwa hiyo haya mambo yote ndiyo sasa yanayopelekea ikabidi mpaka waitane hiki kikao baada ya hayo mambo. Lakini ikirudi Irani, waziri wa mambo ya nje ambaye ni Abbas Araghchi amelaumu sana na amesema Donald Trump anatakiwa aombe msamaha kwa kauli zake, eti kusema yeye alimuokoa Khamenei Ali Ayatollah, huyu ambaye ni supreme leader wa Irani, na kifo, kwa sababu eti alimwambia, alimkataza Israeli asimue kwa sababu walikuwa wanajua mali alipo. Propaganda hizo.
Wangekuwa wanajua alipo wangeshamuua zamani sana, kwa hasara aliyowasababishia Marekani na pamoja na Israeli. Kwa hasara aliyoisababisha wangekuwa walishamuua, lakini hawakujua mahali alipo ni wapi. Na yeye mwenyewe huyu Supreme Leader huyu ambaye ni kiongozi mkuu wa Irani alisema kuwa unajua, hawa walitudanganya na mazungumzo ya amani, wakatudanganya tuingie kwenye mazungumzo na nini. Sasa viongozi wakajisahau, wako tu kwenye magorofa huko, lakini kama wangejua kinachokuja wangekuwa walijichimbia tayari zamani sana kwenye mabanka huko, wasingeweza kuuawa na mashambulizi ya ndege ya Israeli. Ndio maana Israeli iliweza kuwaua kwa sababu hiyo. Sasa Marekani anasema tunataka turudi kwenye raundi nyingine ya mazungumzo. Irani wamesema okay, tutalifikiria hilo, jaribu kuangalia, lakini tunasema Irani wasijaribu kumwamini Marekani. Marekani ni mtu wa hovyo. Marekani ni mtu wa hovyo, anaongea hivi anatenda hivi, ni hovyo kabisa. Wasijaribu kumwamini, wakimwamini itakula kwao. Tunawaambia watu wa Irani, mkimwamini Marekani kwa hiki anachowaambia tuingie kwenye mazungumzo tena, itakula kwenu, kwa sababu tarehe 15 13 aliyowavamia, kumbuka walikuwa wanaingia kwenye raundi ya sita ya mazungumzo ya amani ambayo ingekuwa ni tarehe 15 siku ya Jumapili. Tarehe 13 Myahudi aliingia pale akavamia. Leo hii ikasababisha hasara kubwa hivyo, kuua viongozi wa Irani na mambo kadhaa. Sasa Irani kama wakiamua kumsikiliza Marekani waingie naye kwenye mazungumzo, shauri yenu itakuwa imekula kwenu. Yaani huu moto mliopeleka Irani huu ndio unatakiwa uendelee huo, maana Marekani alitetemeka kidogo, hawakutegemea majibu ya Irani. Walijua Irani ni kama vile vikundi wanavyopigana navyo, walijua Irani ni kama Iraki walivyoivamia, hawakutegemea. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Wanaokuwa Mwafrika, sisi tuko hapa kuwaleteni habari. Hatushabikii vita wala hatuko upande wowote ule. Hatuichukii Irani, hatuichukii Israeli. Yani tunangetamani sana kuwe na amani, lakini amani hiyo ndivyo hivyo, kwa sababu vita ni biashara, vita watu wananufaika kupitia vita. Asanteni sana.